Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Shirika la STEMM lenye maskani yake Mbuguni wilayani Arumeru mkoani Arusha limeendeleza mkakati wake wa kuwezesha wanafunzi kusoma na kumjua Mungu katika maisha yao kwa kuandaa tamasha la kusifu na kuabudu na kuwafundisha wanafunzi wa sekondari kujitambua na kumjua Mungu. Daniel John Michael ni mkurugenzi wa shirika hilo. Hapa anaeleza sababu za kuadhimisha tamasha hilo kila mwaka lililowakusanya wanafunzi zaidi ya 600 kutoka katika shule mbalimbali zilizopo katika kata ya Mbuguni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nyosha mkono kama unampenda Mungu. Kwa wanafunzi najua wengi mnaweza mkaa mnifahamu. Jina langu naitwa Daniel John Michael na ni mkurugenzi wa shirika la STEMM. Ninayo furaha kubwa sana kuwaona ninyi kama wanafunzi mahali hapa. Meza hizi nahisi wengi tumeshaonana mara nyingi, lakini kwa wanafunzi najua ni mara chache sana tumekutana. Tulianzisha tamasha hili mwaka juzi na matarajio yetu ilikuwa nilifanyike kila mwaka. Kila mwaka tulitamani kuwa na tamasha la wanafunzi, kwa sababu tunawapenda wanafunzi na tunatambua kwamba wanafunzi tulionao hapa leo ndo taifa la kesho. Tukiwaandaa vizuri ninyi, basi tumeandaa taifa zuri kesho. Tumeandaa wasaidizi wetu wazuri hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunawapenda sana na tunatambua umuhimu wa malezi mazuri, na kikweli hamna malezi mazuri ambayo hayana kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, tunaamini huko mbeleni wewe utakuwa ni raia mwema, utakuwa ni mwananchi mzuri tu, utakuwa ni mama na baba mzuri huko kwenye jamii zetu. Amen.
Sasa Ayubu anasema, Ayubu alikuwa anashauriwa kwamba amjue Mungu. Wakati alikuwa na matatizo yamemsonga, mtu akamshauri kwamba mjue Mungu sana, ndivyo mema yatakavyofanyaje, yatakavyokujia. Alafu akasema yapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake. Kwa hiyo kama kijana lazima amjue Mungu ni nani, na uwezi ukamjua Mungu kama haujataka kupokea mafunzo kutoka kwake. Haiwezekani umjue kwa sababu kama hauna muda naye. Anasema yapokee, manake kuna kazi ya wewe kukubali kupokea mafunzo yake, kupokea mafundisho yake. Kama kijana lazima upende kujifunza neno la Mungu. Tamani kujifunza neno la Mungu. Ili umjue Mungu sana, lazima ujifunze kuhusu Mungu.
Amini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Ndio tafsiri ya kumjua sana Mungu. Kwa hiyo ili ufikie malengo, hakikisha tumaini lako umeliweka kwa Mungu na Mungu peke yake. Lakini jambo la pili, weka malengo na mipango yako na uyaombee mara kwa mara, na usikubali mtu, kitu au hali yoyote ya kukutoa katika hayo malengo. Una mawazo ya kuwa daktari fulani, hakikisha kwamba hayo malengo unayaombea kila siku. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Si wako madaktari hapa eh? Si wako wanasheria hapa eh? Si wako watumishi wa Mungu hapa? Si wako wanasiasa hapa? Na kadhalika na kadhalika.
Hayo ambayo unasikia ndani yaweke mbele za uso wa Mungu, yaombee kila wakati, na usiruhusu chochote kikuondoe kwenye malengo hayo.
Kwa jina ya kwanza naitwa Daniel Eliza, ni afisa maendeleo katika shirika la STEMM. Kwa siku ya leo tumekuwa na kongamano la Injili lenye kulenga kuwa na wanafunzi wa sekondari kutoka Mbuguni na Shambarai Burka, kata ya Shambarai. Tulilenga target ya wanafunzi 500, lakini show up yao ilikuwa kubwa. Tuna zaidi ya wanafunzi 600 mchana wa leo, na kongamano kwa ushirikiano ya wachungaji, lakini pia staff wa shirika hili, kwa pamoja tumeweza kufanikisha jambo hili ambalo tumelipanga toka mwaka jana, na siku ya leo Mungu ametupa neema kukutana na watumishi, lakini wanafunzi ambao ndio wageni rasmi wa jambo hili, na Mungu ni mwema sana, limeweza kufanikiwa. Tumeweza kupata ujumbe wa neno la Mungu ambalo ndio target sana, kwamba mwanafunzi anapopata elimu, lakini pia elimu ya kiroho, ndio tunaamini ya kwamba tunaendelea kuweka mbegu imara ndani ya mioyo yao, lakini pia kuweza kukua katika kumtumikia Mungu na baadaye kuwa taifa la kesho lenye imani katika jamii yake. Hii tunaweza tukasema ni outreach kwao, ambapo mara nyingi kutoka nje inaweza ikawa kidogo ni nadra, lakini kuja STEMM wamepata kufurahi zaidi, kubadilisha lishe, kuweza hata kukutana na wanafunzi kutoka shule tofauti tofauti na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo wamepata new page siku ya leo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Lucas Mdema, ni Assistant Education Director hapa STEMM. Sasa kwa masuala ya elimu, shirika la STEMM sana sana limejikita kwenye kuhudumia shule za msingi ambazo ziko kata ya Mbuguni na Shambarai, lakini pia shule za sekondari ambazo ziko mikoa mitano Tanzania. Lakini pia kwa upande wa elimu shirika la STEMM linahudumia wanavyuo, wanafunzi wa chuo. Sasa tukizungumzia kwa swala la upande wa elimu ya shule ya msingi, kuna programu ambazo zinafanywa na shirika la STEMM ikiwemo programu ya chakula hii inaitwa feeding program ambayo shirika la STEMM linafanya kwa asilimia ndogo, linalipa wapishi, linatoa mafuta, linatoa chumvi. Lakini kuna program nyingine ambazo zinafanyika ambayo inaitwa STEMM Academic Cup. Haya ni mashindano ya kitaaluma na yanalenga zaidi kumotivate wanafunzi pamoja na walimu kupenda shule na kufanya vizuri kitaaluma. Lakini pia tuna program nyingine ambayo inaitwa STEMM Education Sports Cup. Haya ni mashindano ya kimichezo, kwa sababu tumeona pamoja na kutoa chakula shuleni na kufanya mashindano ya kitaaluma, lakini bado kuna wanafunzi wenye vipaji, kuna wanafunzi ambao hawapendi shule, lakini kwa kupitia michezo watakuwa motivated pia kupenda shule. Lakini tuna program ya kufundisha mafunzo ya hedhi au afya ya hedhi kwa watoto wa kike, pia tunayafanya kwa shule za msingi. Kwa hiyo ukiachana na hizo program ambazo tunafanya kwa shule ya msingi, kuna program moja nimesahau ya painting. Pia tunachora madarasa kwa ajili ya watoto wa awali na darasa la kwanza ili waweze kujifunza kwa mifano zaidi ya picha kwenye ukuta wa madarasa. Kwa hiyo ni moja ya teaching aid ambayo tunaiprovide kwenye hizi shule zote saba. Lakini pia kwa upande wa sekondari tunatoa sponsorship and mentorship kwa wanafunzi wa sekondari. Na kwa wanafunzi wa chuo tunafanya hivyo hivyo, lakini pia tunalipa ada kwa wanafunzi ambao hawana uwezo. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio program za elimu ambazo zinafanywa kwa shule za msingi, lakini pia na shule za sekondari mpaka vyuo.
Kwa majina naitwa Daniel Seke, ni afisa ustawi katika shirika la STEMM.
Mahali mlipo kuna sahani, tafadhali chukua hizo sahani zipeleke pale kwenye buffet.
Tunashukuru kwa siku ya leo, kweli imekuwa ni wakati mzuri ya kutukutanisha na vijana, na katika tukio zima la leo tutakuwa na session ya kuongea na vijana kama ushauri nasaha.
Kagua kushoto kwako, kulia kuna sahani. Usiweke sahani chini, chukua hiyo sahani kama ziko 4 5, tuziwasilishe pale tafadhali. Naona kuna sahani hapo,
Unajua vijana wanahitaji kujengwa, na sisi kama vijana ambao Mungu ametuonesha tayari njia, tuna nafasi kubwa sana ya kuwasaidia ili waweze kukua.
kuna sahani naziona hapo, naomba sahani zote zichukuliwe zipeleke kule mara moja. DJ wape ile kitu yao.
Kama tunavyojua wote tumepitia katika level hizi, changamoto ni nyingi, lakini wakikosa mtu wa either kuwa guide au kuwashauri ni rahisi kupotea.
Yes, tunaendelea.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa event nzima ya leo, na zaidi ni kupongeza uongozi wa STEMM kwa hili, na pia natamani isiishie Isiishie mwaka huu tu, iwe ni endelevu, maana nafasi hii inatusaidia kuwafikia vijana wengi ambao pasipo kufanya hivi ni ngumu kuwapata na ukapata session kama hii. Kwa hiyo ni jambo la
Jina langu ni Mchungaji Thomas Barabara, ninaishi hapa hapa Mbuguni na pia mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa.
Kwa nini tumeona umuhimu wa kuwakusanyisha wanafunzi na kuwafundisha neno la Mungu na kusifu na kuabudu?
Tumeona umuhimu wa kuwakusanya wanafunzi kwa sababu ndo kizazi ambacho kinakuwa, na tumeona tuwekeze nguvu kubwa kwa hawa vijana ili waweze kumjua Mungu vizuri kama neno linavyosema kwamba mjue Mungu sana ndivyo mema atakavyokujia. Kwa hiyo vijana wakimjua Mungu tutakuwa na taifa zuri, tutakuwa na taifa ambalo tutakuwa na wababa ambao ni wazuri au wamama ambao ni bora zaidi, kwa sababu wote watakuwa wanamjua Mungu.
Wito wako kwa wazazi na shule baada ya kuwatazama na kuwaona watoto wao?
Ya wito wangu kwa wazazi ni kwamba wazazi pia waweke nguvu zaidi kwa ajili ya vijana wao waweze kumjua Mungu zaidi, na pia kwa walimu nafikiri kunakuwa na vipindi shuleni, waweke nguvu zaidi ili kwamba hawa vijana wazidi kumjua Mungu zaidi.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Mchungaji Jadiel Anthony Mungure, mchungaji kiongozi wa ushirika wa Mbuguni. Tumeona baraka kubwa sana za makongamano ya vijana kama haya, kwa sababu vijana wetu wanakuwa na mambo mengi ambao wanaweza wakaiga kipindi chao cha ujana, kipindi cha makuzi, na wasipopata msingi mzuri wa kuandaliwa kiroho, mara nyingi sana ndoto zao zinaweza zikapotea. Kwa hiyo tunapopata makongamano kama haya, na hasa ya kuandaliwa kwa jinsi ya kiroho, namna ya kumjua Mungu, namna ya kuwekeza nguvu zao katika kuhakikisha kwamba maadili yao yanatengenezwa vizuri, basi mwisho wa siku huenda maono yao na ndoto zao zikapotea. Kwa hiyo tunapoona maono kama haya ya kuandaa makongamano kama haya, tunamshukuru Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.